Haleluya. Haleluya. Sasa nisaidie kwa makofi na vigelegele kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Karibu sana baba. Karibu baba, karibu baba.
Hallelujah. Unaweza kukaa dakika mbili. Leo ni siku ya kumsifu Bwana. Amina. Najua hujategemea, hujapanga kuja hapa kuhubiriwa, umekuja kumsifu Bwana. Na mimi ni hivyo hivyo. Kwa hiyo sina mahubiri, nataka tu tuweke msingi alafu tukamtukuze Mungu wetu. Wangapi wanaamini Mungu anastahili kusifiwa? Jamani, amina. Unaamini Mungu yuko hapa pia? Wangapi wanaamini Mungu yuko hapa? Unajua sisi watu wa Mungu tuliookoka, kila kitu ni kwa imani, si ndio? Kuokoka kwenyewe tumeokoka kwa imani. Kweli si kweli? Jamani, kweli si kweli? Kuna aliyewahi kumuona Yesu kwa macho hivi mkazungumza, ukapata naye breakfast, mkashare maneno, au Mungu alikutokea kabisa mkakaa hivi mezani? Kuna mmoja hapa aliona hivi. Tunaokoka kwa nini? Tunamfahamu Mungu kwa nini? Amen. Na hata kumsifu tunamsifu kwa imani. Semeni amina katika jina la Bwana. We are praising him by faith. Hatujamuona, lakini tunaamini katika ulimwengu wa roho yupo pamoja na sisi. Macho hayamuoni, lakini roho zetu zinamuona. Semeni amina. Sema tena amina, mtu wa Mungu ambaye uko hapa. Nataka ukamsifu Mungu mchana wa leo. Umsifu, mtukuze kama vile una akili nzuri hivi. Unajua ili umsifu Mungu vizuri lazima uwe kama zimefyatuka kidogo, eh? Ndio maana unakuta Daudi alimsifu Mungu akacheza nguo zikadondoka, hajali, anaendelea kumsifu Bwana. Naongea na mtu mmoja hapa, eh? Uwe kama zimefyetuka kidogo. Mwambie mwenzako uwe kama zimefyetuka kidogo jioni ya leo. Hello. Hallelujah. Zaburi ya 106 mstari wa 12, ndipo walipoyaamini maneno yake waliziimba sifa zake. Baada ya kuliamini neno lake wakaziimba sifa zake. Nataka mtu ambaye anaamini Mungu yupo jioni ya leo. Anaamini Yesu anaokoa jioni ya leo. Anaamini Yesu anaponya jioni ya leo. Kwa imani hiyo amsifu Mungu wake jioni ya leo. Ukamsifu, ukamtukuze. Napendaga kuambia kwamba mbinguni hakutakuwa na maombi. Si maombi ya kung'oa milima, si maombi ya kuvuka kwenye majaribu, maana hakuna majaribu tena mbinguni. Mbinguni hakuna kuombeana, kuokoka, kuhubiri injili, maana wote tumeshaingia. Mbinguni hakuna kusema nina imani nitavuka, na imani nitaingia, maana tumeshaingia. Na wala mbinguni hatutoi pepo, kwa sababu hakuna mwenye pepo atakayeingia mbinguni. Maana pepo linakaa kwa mtu mwenye dhambi, si ndio? Sasa watakatifu wanaoingia huko hawana pepo. Kwa hiyo hakuna kutoa pepo mbinguni. Lakini kuna neno moja tu, kumsifu na kumwabudu Bwana, kumtukuza na kumwadhimisha yeye. Kama unaelewa mpe makofi yanayoeleweka. Piga kelele zinazoeleweka. Jamani, haleluya! Na imagine wale wenye uhai wanne. Wanaitwa wenye uhai wanne. Yaani ni viumbe tu vina uhai vinne. Biblia inasema sehemu zingine wana macho nyuma na mbele. Alafu na wazee 24 na watakatifu wote ni kusema haleluya, haleluya. Mtakatifu, mtakatifu, umejaa nguvu na uweza. Oh, jina la Bwana libarikiwe. Wanapiga goti, wanasimama, wanamwadhimisha yeye. Hawa watu siwezi yani nashindwa kuelewa kazi yao 24 hours. Biblia inasema mbinguni hakuna usiku. Si unajua kule ni mchana tu. Si mnajua hiyo? Kwa mji wa mwangaza, kwa sababu nuru yake ni mwana kondoo. Kwa hiyo hakuna kuhesabu siku. Ndio maana hapo miaka itakoma. Hapo miaka itakoma. Hapana. Ay.
Ndio maana wale jamaa wanasifu, hawahesabu siku, miaka, maana kila saa kuko hivyo hivyo. Nuru ya mwana kondoo ni mwangaza tu, hakuna giza, hakuna usiku na mchana. Wanamsifu, wanasema wastahili, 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 wastahili. Ulichinjwa ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila, taifa, jamaa na lugha. Na jioni ya leo najua kuna watu wa kila kabila hapa. Wachaga mpo? Mbonsafo Mchaga. Wapareje mpo? Mrevedi wa huko kwetu huko Mbulu huko. Saita. Mbinguni tutaingia wote. Maana Yesu alimnunulia Mungu watu wa kila kabila, jamaa, taifa na lugha. So what are we doing now, or what we are doing today? We are rehearsing. We are practicing what is to come. Tunafanyia mazoezi kule tunapokwenda, maisha ya baadaye. Ndio maana ukishindwa kusifu sasa, na wasiwasi kama utaingia huko, sijui, you are not the right person to be there. Inawezekana huendi. Manake waendaji huko wanajua kumsifu Bwana. Hawaangalii nina umri gani, hawaangalii mchumba atanionaonaje, si fulani hata, hakuna cha mchumba, hakuna cha bosi. Kwenye kumsifu Bwana una concentrate na Bwana, unamwangalia Bwana. Mtu mmoja aseme ye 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 ye. Piga makofi mtukuze Bwana. Wewe kama bado unawaza mchumba atanionaje, wenzako tumeshavuka huko. Tunamwangalia mchumba Yesu ambaye ni mume wetu, Bwana wetu, Mwokozi wetu na Bwana wetu Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako. Sidhani kama nimemaliza dakika 12 au 15. Simama kwa miguu yako. Kurabashando riaba. Nyosha mkono wako juu, sema Bwana Yesu, niwezeshe kukusifu jioni ya leo katika roho na kweli. Niko hapa mbele zako, nikutukuze wewe, nikuinue wewe, wewe uliyepo, uliyekuwepo na utakaye kuwepo. Jina lako ni Jehova, jina lako ni Mfalme, jina lako ni Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme, mzee wa siku, nyota ya asubuhi. Haleluya! Baba, nakutukuza kwa kila aliyeingia hapa. Naomba uwepo wako sasa Bwana ukatamalaki tunapoanza kufanya kipindi hiki cha sifa jioni ya leo. Asante Mungu, maana hukutuleta kwenye tamasha. Hakuna tamasha hapa. Tumekuja hapa kukusifu wewe, kukuabudu wewe, kukuinua wewe, kukutukuza wewe. Jina lako libarikiwe, maana uko pamoja nasi sasa. Unaanza nasi katika jina la Yesu. Amen. Natangaza ibada hii ya kusifu imefunguliwa rasmi katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Hebu mpe shangwe na vigelegele Mfalme Yesu. Yes. Naomba tuketi.